Online TV.
Kwamba kwa kikao hichi ni mara yangu ya kwanza kama mwenyekiti. Naomba tena kuwashukuru kwamba mliniamini niwe mwenyekiti wenu. Huko nyuma nilikuwa mwenyekiti, lakini si wa chama katika level ya juu kama hivi. Kwa hivyo nategemea mashirikiano yenu na kujifunza kwa mule nitapokuwa nakosea, lakini nategemea kwamba sitowaangusha. Kikao chetu kinaweza kuwa kirefu kidogo kwa sababu ajenda ni nyingi, lakini nategemea kwa mashirikiano yenu tutajadili tupate maamuzi bila kukaa mpaka masaa 8 tukiwa tunachoka. Kazi yetu kubwa tuliokubaliana huko kwenye vikao vya nyuma ni kujenga chama mwaka huu. Ajenda hizo zitakuwepo kujipima kwa miezi 6 iliyopita na nini tufanye huko tunakokwenda. Kwenye jamii nisingependa kuchukua muda mwingi, lakini watu husema kuna nini? Maisha magumu, watu na wananchi katika mengi wanayolalamika ni swala la tozo. Tozo. Kila unaposikia na watu kuzungumza, wanazungumza tozo. Si kwamba wananchi wanakataa tozo, lakini tozo zimezidi. Tunasema haya kuiambia serikali kwamba wawasikilize wananchi wanapolalamika. Bahati nzuri najua ABC ya uchumi, si professional, lakini kwa hakika kodi zote, hata ukienda ukinunua soda, anayelipa ni mwananchi. Ukisikia kuna sales tax, mwenye kiwanda anaipandisha juu yake baada ya kutia faida yake. Kwa hivyo kodi zote zinalipwa na maskini. Kuna kodi inaitwa ya nyumba. Hata hiyo mwenye nyumba si kwamba anailipa yeye, anaiongeza kwenye kodi yake, anamwambia mwananchi kodi imepanda, anachukua zile zile nyongeza analipa serikalini. Sasa kodi hizi zimekuja na tozo, wakati mwananchi mwenyewe hana ajira. Juzi nilikuwa kwenye ziara nikawaambia imekuwa ni kama ng'ombe anayekamwa bila kupewa chakula. Matokeo yake utapata damu, na kama hana chakula mwisho nayo haitoki. Kwa hivyo tunaomba serikali ilizingatie hilo. Kuna bingwa wa kiuchumi kule Marekani anaitwa Professor Friedman. Amesema mara nyingi kodi, bajeti ya serikali huwa na deficit kwa sababu sehemu kubwa ya bajeti zile huwa ni miradi ya kisiasa. Inapendeza kwamba mabajeti ya siasa yakapungua ili na wananchi wakapata nafuu kulipa kodi zisizo za lazima. Mama Margaret Thatcher alikuwa waziri mkuu Uingereza. Anasema hakuna nchi inayoweza kukwama maendeleo kama nchi inayotolesha watu wake kodi kupindukia. Kuna bingwa mmoja wa European Union wa miradi ya Unilever Anasema kosa moja la nchi ya Tanzania kutokuendelea ni kwamba kodi zimepindukia kwa wananchi. Sasa tunaposema tozo ni kodi nyingi, hatusemi tu kwa sababu ya chama cha upinzani kuambia serikali. Tunaiambia serikali izingatie suala la tozo. Waheshimiwa wajumbe, naomba nimkaribishe mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye muda mrefu, mwenyekiti wa Tanga ambaye muda mrefu alikuwa kizuizini, leo tupo naye hapa.
Wa kikao, na nitalifanya hilo tu. Mpaka sasa, ndugu mwenyekiti, watu waliojiandikisha ni watu 101 kati ya wajumbe 136, sawa na asilimia 74.3 ya wajumbe wameshiriki. Hiyo inaashiria kwamba kikao hiki ni halali na kinaweza kuendelea. Nichukue pia fursa hii, mwenyekiti, kukukaribisha ili uweze kufungua kikao chetu. Karibu sana. Na ningekuomba mwenyekiti ungeenda kutumia podium.
ACT Wazalendo, bado. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, safari inaendelea. Asanteni sana. Waheshimiwa, karibuni kwenye kikao. Poleni kwa safari, wengine mmetoka mikoani, pengine mmefika leo asubuhi, lakini alhamdulillah tuko pamoja. Naomba nishukuru.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.